Jamani, tulikuwa tuko na jambo hapa, tumesikia ibilisi tusimkaribishe, lakini kwa jinsi ambavyo tunavyoenda sasa hivi, Amina na msikilizaji, mambo yamebadilika.
Kabisa.
Watu tunataka kugeuza sasa shilingi upande wa pili, inakuwa fursa.
Yamechange. Matatizo ya watu kuwa fursa.
Mimi nimekaa nimejiuliza sana hii tabia ya baadhi ya watu.
Ehe.
Wewe umeenda kwenye msiba wa mtu, si ukae utulie, lakini ghafla mara huyo mtu ameshazoea nyumba, kazoea vyumba vyote, akiona tu vyombo vya habari, mimi ndio msemaji wa familia.
Usikilize. Huyo sio vyombo vya kulia chakula.
Unajikuta msiba mmoja una wasemaji watatu, wanne, watano.
Wanne watano.
Jamani, hii tabia imeanza lini?
Unajua Eliza, yani kwa dunia sasa hivi jinsi tulipofikia, hasa kwenye swala zima la utandawazi, mitandao ya kijamii, teknolojia kukua. Kwa hiyo kila mmoja anahisi kwamba mimi nikiongea hivi basi nitapata followers wapya, nitapata kujulikana, kiki madili yatakuja.
Kiki.
Kwa hiyo mwingine anafurahia fulani akipatwa na tatizo, hasa la wale watu maarufu.
Jamani.
Yaani wale watu maarufu wanaopata shida ama la pengine wamefariki au wamefiwa na ndugu zao wapendwa wao. Utakuta sasa fulani kajitokeza, mimi ndo baba yule mtoto. Kama unavyokumbuka kwa marehemu Dida, wababa walijitokeza kibao, wajomba kibao, mimi ndo mjomba yake na Samira.
Walijitokeza wengi.
Bwana Dida na baadhi pia ya wasanii, hasa watu wakubwa. Unakuta mwingine msanii kafa. Nitolee mfano huo kwa Dida. Kwa Dida alivyofariki, watu wengi walijitokeza, mimi ndo rafiki yake wa karibu, aliniambia mimi bwana mtoto wake nisimwache, wakati anakufa mimi nilikuwa naye karibu.
Wakaribu sana.
Sasa akumbuke kwamba mitandao inaishi. Haya, yanapokuja kutokea matatizo, mbona hatukuoni wakati ulisema kwamba wakati marehemu anafariki wewe ndo alikuachia wosia? Lakini unashangaa ule wosia ambao wewe unasema uliachiwa na marehemu anakuja kuufanya mtu mwingine ambaye hajawahi kujitokeza kwenye media wala kusema chochote.
Mtu mwingine wala kusema chochote. Sasa naomba nikupe kisanga kimoja. Hawa wasemaji hawa ambao wameibuka ibuka sasa hivi, kuna msiba mmoja ulitokea Nkuhungu. Aliibuka msemaji kabisa akajitambulisha yeye ni ba mdogo
Wa marehemu.
wa marehemu. Ba mdogo akayavagaa akatrend. Akaja akaibuka shangazi wa marehemu akatrend.
Akatrend.
Mwisho wa siku kumbe ndugu wa ile familia wako mbali. Sasa wanakuja kufika na wao wako njiani, wanakuja wanashangaa, huyu ni ba mdogo yupi?
Kumekuwaje?
Huyu ni shangazi yupi? Mbona bado hakuna tamko rasmi la familia?
Inasema nini?
Kwa hiyo imekuwa kama ni tabia. Na hasa jamani, nyie ambao wenzetu ni watu maarufu, linapotokea janga sasa hivi familia zijipange.
Kabisa.
Tunaibuka huko kina Elizabeth Kachenje, msemaji wa familia ya Amina, naita vyombo vya habari, naanza kuongea, mimi namjua huyu, tuko naye karibu, mtoto wa ndugu yangu, vilikwenda vikarudi.
Umeona, mimi ndo nilikuwa msimamizi.
Wengine wanaenda hadi ndani kabisa kumsemea marehemu bila kupata tamko halisi kutoka kwa familia. Jamani, tunakoelekea ni kubaya.
Na hii pia Eliza inakujaje? Inakuja pale ambapo marehemu ile kuanza kutoa siri za familia yako kwa kila mtu. Yaani mimi hapa leo nije nikwambie bwana Eliza, mimi kuko hivi kuko hivi kuko hivi. Kwa hiyo unanipa zile details za msingi. Kwa hiyo linapotokea jambo unasema ehe, ndo naliongelea.
Ndio naongea
Kwa hiyo mtu mwingine yote lazima atakuja, kumbe naamini mhusika wa karibu, mbona siri za ndani anazijua?
huyo muhusika wa karibu.
Kumbe mimi marehemu nimeshazitoa siri zote ambazo hazitakiwi kutolewa na mtu, yani kutoa kuzipeleka kwa mtu ambaye si wa familia.
Sasa nakwambia huo msiba wa Nkuhungu sasa, akajitokeza mpaka kiongozi wa mtaa anaisemea familia. Sema uzuri ile familia ilikuwa inajielewa. Walivyoona tu alivyosogea karibu wakamtimua kiongozi wa mtaa.
Ondoka.
Wewe ni kiongozi wa mtaa, tunakuheshimu, tunaomba utoke.
Baki kama kiongozi wa mtaa.
Wewe tumekupa cheo cha usemaji wa familia saa ngapi? Wakamtimua. Waliwatimua watu hawa.
Wawili.
Kwa hiyo jamani, msiba wa watu usiwe fursa.
Kabisa.
Tumwache marehemu apumzike. Wasemaji tunaibuka wengi, marafiki wa karibu tunaibuka wengi.
Huyu anatokea huku.
Inapotokea msiba, mimi nilidhani labda kungekuwa na ushindano.
Si marehemu katangulia mbele yake.
Umeona?
Mimi napeleka
Lambi lambi.
lambilambi, mimi napeleka mchele kilo 100, mimi napeleka nyama kilo 50.
Umeona?
Jamani, mimi nitashughulikia kumwandalia mchungaji sehemu ya kusalia. Haya ndio mambo ya msingi.
Mimi nitanunua jeneza.
Lakini bla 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 bla, mimi namjua Elizabeth Kachenje. Elizabeth alikuwa ni mtu wa karibu, mcheshi sana. Unanisaidia nini? Nimeshakufa. Usiwe msemaji. Wewe sio msemaji wa familia ya Kachenje. Tulia.
Lakini pia na wasanii ama watu maarufu, kwa sababu tunaisema hii kutokana na kifo cha ndugu yetu MC Pilipili.
Yes.
Yamejitokeza wasemaji wengi, lakini mwisho wa siku msemaji halisi akaja kutoa taarifa.
Asana.
Umeona? Kwa hii pia iende kwa wale watu maarufu, ma celebrities. Jamani, tupunguze watu.
Kabisa. We kabisa.
Yaani tupunguze watu kwenye maisha yetu ambao unaona kabisa hawana faida, hawana maana na wewe.
Mwisho wa siku story tunazokuja kuongea ndo zinakuja kuwa fimbo ya kumchapia marehemu.
Yaani unakuwa ni tofauti.
Wewe umepewa usemaji wa familia lini? Mimi nilisikitishwa sana jana baada ya kuona watu wanaojitokeza kuongea baada ya kufika kwenye msiba halisi na kufahamu kwamba wale sio ndugu, sio wahusika, kwamba taarifa hizo tuzipuuze.
Sio ndugu.
Nimejisikia vibaya sana. Unapata wapi ujasiri we binadamu kama mimi kwenda kusimama kujinadi mimi ni ndugu, marehemu ilikuwa hivi?
Umeona? Kuongea mambo ya watu.
Mwingine alienda mbali kwamba marehemu alikuwa anakuja tusuluhishe. Usuluhishe nini?
Nini kitu gani?
Kitu gani? Unatoa taharuki kwa jamii.
Na unajua hiyo wanafanya wengi kwa sababu ya vipato. Yaani kwa sababu si wanajua huu msiba ni wa mtu mkubwa. Kwa hiyo mimi nikisema kwamba ni msemaji wa familia, kuna wale watu wengine sio wafuatiliaji wa mitandao.
Wataleta pole.
Wataleta pole, sadaka hii hapa ya marehemu, rambi rambi.
Ila ndipo jamani,
Umeona? Kwa sababu kila mmoja atasimama kwa nafasi yake. Mimi alikuwa rafiki yangu, ataanzisha cha kwake na hela rambi rambi yake, mimi sijui kitu gani. Kwa hiyo nakuta familia yenyewe halisia haitopata hata hizo rambi rambi ambazo zinawahusu.
ogopa unapotokea msiba wa mtu anayejulikana, mtu anahama kwake, anahamia msibani, anatafuta fursa.
Hey. Kabisa.
Utaona dakika mbili ushatoa vitu vya kubrand. Hey, mara mama utasikia picha za marehemu zinauzwa, mara utasikia tisheti za marehemu zinauzwa. Jamani, twende taratibu, tufate mbinu sahihi za kumstiri mwenzetu ambaye anakuwa ametangulia mbele ya haki.
Au ndo kifo cha kunguru furaha nini?
Haya, hapana, yani tunawakosea sana marehemu, tunawakosea sana.
Kifo cha panzi.
Kujivika joo, unamjua marehemu sana, unaanzisha kamradi ndani ya msiba wa marehemu, kutaka upigaji ndani ya msiba wa marehemu. Jamani, hili liwe funzo, tupunguze ujuaji. Ujuaji, yani unamkuta mtu ana kiherehere kwenye msiba wa mtu.
Hatari.
Haipendezi kabisa.
Utamkuta huyo anahangaika. Vyombo vya media viko hapo vinaanza, hey, mimi bwana huyu marehemu alikuwa rafiki yangu, tulisomana wote shule moja, familia zetu zilikuwa zinajuana.
Ila na ndugu zetu na nyie mnaotoka Dar, amekaa tu anakiona kamera, akiona tu kamera.
Kumbe hamna kitu chochote.
Ila watu wa Dar, mtu tu anaona kamera utasikia njoo. Njoo tumzungumzie kidogo marehemu hapa.
Marehemu.
Anaanza sasa na sisi waandishi wa habari sisi tunataka story.
Tunataka content sie.
Hivi kipindi kile tulisikiaga wewe na marehemu mlikuwa mna tofauti, ilikuwa shida ni nini? Unajua kipindi kile marehemu aliteleza kidogo. Yote ya nini? Jamani, hebu tutulie. Tule mtoli, nyama tutazikuta chini.